Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Leo ni April 4, 2024. Karibu kwenye meza ya magazeti tuangaze vichwa vya habari vya magazeti hapa nyumbani, ikiwa timu zetu mbili kongwe hapa nyumbani Simba na Yanga zipo ugenini kwa ajili ya michezo ya marudiano ya CAF Champions League hatua ya robo fainali. Simba akiwa Misri anavaana na Al Ahly, Young Africans akiwa na Mamelodi kule nchini Afrika Kusini. Siku ya kesho ndio itakuwa siku ya mchezo. Vichwa vya habari vingi sana vimeangazia katika michezo hiyo ya kimataifa ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa vilabu vyetu viwili Simba na Yanga. Pointi ya msingi, subscribe YouTube channel yetu, lakini pia tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii. Tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Leo niko na gazeti Mwanasport, gazeti Nipashe na gazeti Habari Leo. Nitakupatia vichwa vya habari vichache sana kutoka kwenye magazeti ya leo. Na meza ya magazeti, udhamini mkubwa tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishie siku hii ya leo. Bila kupoteza muda, gazeti Mwanasport kata kiu ya michezo na burudani, ikiwa leo ni tarehe 4 mwezi wa 4 2024. Kichwa cha habari kikubwa sana kutoka Young Africans na Simba Sports Club kwa pamoja likisema Yanga bao milioni 100, Yanga bao milioni 100, Simba milioni 500 mezani, Simba milioni 500 mezani. Wacha we, madao yamewekewa Yanga bao milioni 100, na maana bao moja hilo milioni 100, Simba milioni 500 mezani. Katwila ajiuzulu mara tatu Mtibwa, Katwila ajiuzulu mara tatu Mtibwa. Hiyo tunaona ni exclusive ambayo iko ndogo pale pembeni. Lakini tukibaki kwa Simba na Yanga hapa tunaona idadi ya mabao ambayo Simba anatakiwa kushinda siku ya leo, kwa sababu amesharuhusu goli la ugenini, kwa anatakiwa kumfunga Al Ahly kule kivyovyote, au hata kishinda moja bila inakuwa ni sare. Sasa Simba anatakiwa kupata ushindi mzuri kule ugenini, lakini pia Young Africans anatakiwa kupata sare aina yoyote au ushindi kwa ajili ya kusonga mbele ya hatua ya nusu fainali kwa vilabu vyetu vyote viwili, vyote vikiwa ugenini, na tunafahamu timu ambazo wanacheza nazo ni timu kubwa, timu ngumu sana. Upande wa Young Africans anacheza na bingwa wa African Football League, michuano mipya hii ya kombe la Afrika ambapo Mamelodi ndio bingwa, lakini upande wa Simba Sports Club anacheza na Al Ahly, yeye ndio bingwa mtetezi wa michuano hii ya CAF Champions League msimu uliopita alichukua, na malengo yake ni kufika hatua ya fainali, sio nusu fainali tu, ni fainali. Kwa hiyo Simba pia ana kibarua kizito. Kikubwa pia hapa kwenye vichwa vya habari kwenye gazeti Mwanasport nasema kwamba sinema ya Ihefu Singida Black Stars, sinema ya Ihefu Singida Black Stars. Tuliona Singida Fountain Gate FC na Ihefu vile ambavyo zilikuwa zime exchange, na tumeona pia kutoka Ihefu mpaka kuitwa Singida Black Stars, lakini pia Singida Fountain Gate nao wana mpango wa kubadilisha jina. Sasa pia gazeti Mwanasport leo lina habari kuhusu hiyo. Kamata nakala ya gazeti Mwanasport siku ya leo jipatie undani wa vichwa vya habari hivyo vyote. Arteta awapa mzuka mastaa, Arteta awapa mzuka mastaa, kichwa cha habari cha kimataifa, ambapo gazeti Mwanasport leo lina undani wa habari hiyo. Vichwa vya habari vichache sana kutoka Mwanasport, na tukimaliza hivyo siku ya leo tarehe 4 mwezi wa 4 2024. Gazeti Nipashe leo, Nipashe ikiwa ni April 4 2024, kutoka Simba Sports Club linasema kwamba Simba na masaa 120 kuinyoa Al Ahly, Simba na masaa 120 kuinyoa Al Ahly. Benchikha afunguka wanajuana, Benchikha afunguka wanajuana. Mo Dewji aongeza mzuka kuelekea, Mo Dewji aongeza mzuka kuelekea wapi? Habari ambayo inapatikana nyuma ya gazeti Nipashe kama vile ambavyo linavyoonekana siku hii ya leo. Upande wa Young Africans kunani? Young Africans linasema kwamba wachezaji Yanga wala kiapo South, wachezaji Yanga wala kiapo South. Ndio gazeti Nipashe siku hii ya leo. Vichwa vya habari vichache sana, habari picha hapo tukimuona Engineer Hersi na balozi wa Tanzania nchini South Africa au Afrika ya Kusini. Ndio habari ambazo tunaziona siku ya leo. Baka ya mtolea macho Amorim, kichwa cha habari cha kimataifa ambacho kinapatikana kwenye gazeti Nipashe siku hii ya leo. Tukiondoka Nipashe, gazeti Habari Leo siku ya leo limeandikaje Habari Leo siku hii ya leo? Habari Leo linasema kwamba Hersi kila kitu kiko safi.
Hersi anasema kila kitu kipo safi wakiwa kule Afrika ya Kusini. Kamata nakala ya gazeti Habari Leo ujipatie undani wa habari hiyo. Washambuliaji Simba wapewa kazi maalum. Washambuliaji Simba wapewa kazi maalum. Undani wa gazeti Habari Leo litakupatia habari kamili kuelekea mechi hiyo siku hii ya leo. Wako safi vipi na wamepewa kazi maalum kivipi? Kichwa cha habari kingine kinasema kwamba Ihefu ya zikwa sasa Singida Black Stars. Ihefu ya zikwa sasa Singida Black Stars. Utapata sakata hilo kiundani zaidi. Enjoy ya Jux na Diamond yafikisha watazamaji milioni 70. Enjoy ya Jux na Diamond yafikisha watazamaji milioni 70. Na jana tuliona Jux alishukuru kwenye hilo na Diamond Platnumz aliweza kwenda kwenye comment pale akaweza kumpongeza Jux na pia kujipongeza wenyewe kwa kazi yao, lakini akiwa kama anastaajabu ndani ya miezi kadhaa tu views milioni 70 au viewers milioni 70. Zahera aanza tambo na Mungo. Zahera aanza tambo na Mungo, kurasa wa 23 una habari hiyo kiundani zaidi. Vichwa vya habari vichache ambavyo vinapatikana leo kwenye gazeti Habari Leo. Leo nilikuwa na gazeti Nipashe, gazeti Mwanasport na gazeti Habari Leo. Kamata magazeti husika ujipatie undani wa habari hizo. Lakini meza ya magazeti ni kila siku asubuhi hapa J&R Mtita TV. Point ya msingi, subscribe YouTube channel yetu. Tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Na udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa msimu wa masomo mwaka 2024. Tayari interview zimeanza shuleni kila siku kuanzia saa 3 asubuhi kwa shilingi 20,000 za Kitanzania, na fomu zinapatikana Msimbazi Center kwa gharama ya shilingi 20,000 pia za Kitanzania. Shule ina mandhari nzuri, mbali na hapo mabweni ya kisasa, maktaba ambayo imesheheni vitabu vya aina yote, maabara ambayo imesheheni vifaa vya kisayansi kwa ajili ya wanafunzi kujifunzia masomo ya sayansi kwa vitendo. Sullivan Provost Boys Secondary School ina walimu wenye weledi na uzoefu katika ufundishaji, ufanisi mkubwa ili kumwezesha mwanafunzi kufaulu masomo yake kwa 100%, na wanafunzi ambao wanamaliza kidato cha 4 wanapata matokeo mazuri ambayo yanawezesha kujiunga na kidato cha 5. Sullivan Provost wanatoa masomo ya ziada kama kilimo biashara, somo la muziki na lugha ya Kichina. Tembelea ukurasa wao wa Instagram kwa jina la @SullivanProvostSchools. Tembelea website yao ya www.sullivanprovost.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.